Gidi na Ghost, mimi ni Jack Okumu kutoka Kakamega. Naomba mnipatanishe na mke wangu Stella ambaye tumekaa kwa ndoa kwa mwaka mmoja na nusu na tuko na mtoto mmoja. Tulikosana mwezi uliopita baada ya bibi yangu kunifumania na mpango wa kando. Kwa hivi sasa alikasirika na kwenda kwao. Sasa huyu Hukumu jamani, una miaka 23 na tayari una mipango za kando jamani, na umeoa tu juzi juzi. Huyu sasa anasaidiwa namna gani? Anyway, wacha nimpigie simu ili tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kusaidika kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba huyu Jack uweze kushika simu yetu
Please enter your password followed by the pound key.
ili tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Password incorrect. Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Haya, tunamtafuta huyu Shabik Jack kutoka Kakamega ili tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo.
Halo.
Jack, habari gani?
Poa sana labda wewe.
Mimi niko salama. Unaweza ongea kwa sauti kwa sababu unajua uko patanisho eh?
Naweza ongea kwa sauti.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mke wako?
Sasa Gidi.
Usirudishe sauti chini, ongea kwa sauti ya juu.
Hello.
Endelea.
Sasa kuna siku mimi nilikuwa natoka kazi na nikapea bibi yangu simu, alikuwa anaenda kulipia kitu kwa duka. Alafu sasa kwa hiyo harakati huyo msichana mwingine naye akampigia simu. Sasa bibi yangu kutoka huko yeye alikuwa amekasirika sana. Sasa siku iliyofuata alimaliza, vile nilienda kazi kurudi nikapata amechukua vitu zake. Ameenda kwao. Sasa ndio nilikuwa nataka unisaidie tuweze kurudiana, yeye arudi siri. Mimi bado nampenda kama bibi yangu.
Unampenda kama bibi yako na ulikuwa na mwanamke mwingine?
Huyo alikuwa tu msichana mwingine alipiga simu kama yeye ako naye,
Huwezi sema tu alikuwa na msichana mwingine na tayari umekiri alikuwa ni mpango wa kando. Alikuwa ni msichana mwingine ama mpango wa kando?
alikuwa mpango wa kando.
Unafanya nini na mpango wa kando na una mke ambaye ni mdogo hivi? Wewe una miaka 23. You are such a young boy. Umeanza ndoa, una msichana wa miaka 20, tayari umeanza mpango wa kando. Sasa ukifika 40 utakuwa unafanya nini ndugu yangu?
Hiyo maneno nimeachana nayo Gidi.
Umeachana nayo lini? Umeachana nayo lini?
Kutoka hiyo siku bado huyo msichana mimi sijai muongelesha tena. Sasa ni hiyo maneno yake niliachana nayo kabisa, nataka kufocus kwa ndoa yangu.
Huyo msichana mwingine anaitwa nani?
Anaitwa Cynthia.
Nani?
Cynthia.
Cynthia.
Yes.
Haya, nataka uambie Cynthia sasa hivi. Cynthia, mimi na wewe mambo yetu imeisha, tafadhali usiwahi kupiga simu kwa namba yangu. Mwambie tafadhali.
Cynthia, maneno yangu na wewe imeisha kuanzia leo. Sitawahi kupigia simu na wewe usiwahi kupiga kwa simu yangu tena. Nataka kufocus kwa ndoa yangu na bibi yangu Stella.
Thank you. Haya, shikilia hapo kidogo, tutafute mke wako na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Yes. Sawa Gidi.
Haya. Hao watu wa mipango ya kando tulisema tuanze kuwalipisha jamani. Wewe ni kijana mdogo umeanza ndoa, unasema umeingia kwa mpango wa kando jamani. Hii ni mambo ambao wazee ambao wamefika huko 50, 60 ndio wanafanya. Wewe kijana mdogo, concentrate on your marriage. Concentrate on your marriage. Wewe ni kijana mdogo sana. Anyway, wacha tutafute huyo mke wake tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Tuendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, ambapo tunaendelea na patanisho. Tunajaribu kupatanisha huyu shabiki kijana wa miaka 23 ambaye anasema alikosana na mke wake baada ya kufumaniwa kwamba alikuwa na mpango wa kando. Na mke wake alikuwa mjanja, alimwomba simu aende alipie kitu akampatia. Kisha yule mwanadada akapiga na huyo mwanadada akasikia ama akashika simu na ikaleta shida pale. Sasa hivi anasema mke wake ameenda kwao, angependa aweze kuongea naye. Unajua, by the way, sijamuuliza kama amefanya juhudi zozote za kumtafuta mke wake. Wacha nimuulize kwanza kabla tuendelee.
We ndugu yangu bwana, unaitwa nani? Unaitwa Jack.
Jack. Yes.
Umejaribu kufuatilia mke wako?
Nimejaribu kumfuatilia.
Umeenda kwao?
Sijaenda kwao bado. Juu mimi bado niko Nairobi. Sasa nilijaribu kumuongelesha na sioni akirudi.
Sasa wewe unaona hapa patanisho ndio shortcut. Eh?
Hapana, hapana.
Kama hujafanya jitihada ya kwenda kwao kumfuatilia, mbona unaleta patanisho? Patanisho huwa ni the last resort, yaani hii ndio ya mwisho kabisa.
Juu
Umejaribu kila kitu imeshindikana, ndio unakuja patanisho.
nimejaribu kuongea ongea na yeye kwa simu, kuongea ongea na yeye lakini sioni akijaribu kurudi. That is why nimeona unisaidie. Nione kama anaweza rudi.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo nimtafute. Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu. Tutafute huyu mwanadada ambaye amesema anaitwa Stella. Kwa hivyo wacha tumtafute Stella ili tuone kama ataweza kubali kurudi kwa huyu jamaa. Jamaa tayari amekiri alikuwa na mrembo wa kando. Kwa hivyo wacha tumtafute
Please enter your password. Thank you.
ili tuone kama ataweza kubali. Kwa hivyo naomba tupate Stella. Hello.
Hello.
Stella, habari asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Gidi
Mm.
na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Mm, najua.
Sasa Stella, kuna huyu jamaa anaitwa Jack Okumu.
Mm. Mm.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema mlikosana na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Mm. Mm. Mm.
Hata yuko hapa kwa line. Okumu,
Yes.
ongea na Stella.
Stella, mambo.
Poa.
Nilikuwa nataka kuomba msamaha kwa ile yenye nilikukosea.
Mm.
Kwa nataka urudi, mimi bado nakupenda kama bibi yangu, urudi tukae na amani. Hiyo makosa sitarudia tena.
Mm. Sawa.
Sasa utarudi ama?
Ukituma fare nitakuja.
Sasa uko ready kurudi siku gani? Eh?
Sawa, nitakupigia simu alafu nikwambie.
Utanipigia simu, ungeniambia tu siku yenye uko ready kurudi.
On Monday.
Monday.
Mm.
Na isikuwe kama hizo siku zingine unaniambia unakuja Tuesday, ikifika Tuesday tena unasema next week.
Wewe mwenyewe ndio ulikataa kutuma fare, unaniambia utanitumia, ni mwenyewe nijitafutie ndio nikuje.
Ai, mimi sijai sema hivyo.
Hujai niambia hivyo.
Ai, mimi sijai kuambia hivyo. Uliniambia utakuja next week na ngoja hiyo next week unaniambia next week Tuesday.
Si niliwaambia unitumie fare ukaniambia mwenyewe nijitafutie fare, nisipopata usikuje.
Ai.
Okay, Stella,
Mm.
umeweka radio hapo kando? Kuna radio iko hapo kando yako?
Hapana.
Hebu naomba upunguze kwa sababu inaleta kelele.
Mm.
Labda nikuulize Stella, huyu jamaa alikukosea vipi?
Mm. Tulikosana tu nikatoka kwa nyumba. Saa akaleta bibi mwingine kwa nyumba.
Oh, alileta bibi mwingine kwa nyumba.
Mm.
Unajua yeye ametuambia nini?
Mm.
Anatuambia eti alikupatia simu
Mm.
alafu mwanamke mwingine akapiga hiyo simu.
Kwa hivyo
Huyo mwanamke alikuwa ananipigia simu, yaani nilitoka kwa nyumba, tulikosana, nikatoka kwa nyumba na akaleta bibi mwingine kwa nyumba.
Akaleta ukiwa pale.
Sasa huyo bibi alikuwa ananipigia simu
Kwa hivyo alimleta ukiwa pale ama kama ushaondoka?
kama nishatoka.
Oh, ushatoka. Huyo bibi anakupiga simu anakuambia nini?
Ananiambia ako kwa nyumba. Anaongea tu vitu mingi.
We Jack,
Yes.
kumbe ulishaleta bibi mwingine kwa nyumba. Ni huyo Cynthia ama ni mgani huyo?
Ni huyo tu Cynthia.
Ulimleta mpaka kwa nyumba?
Hapana, alikuwa anasikia tu maneno huyo bibi, yeye alikuwa anamwambia tu kwa simu ati ako kwa nyumba na hakuwa kwa nyumba.
Mpaka unamuita huyo bibi. Kwa hivyo alikuwa tayari ulikuwa ushamuoa, alikuwa bibi yako.
Hapana. Alikuwa tu msichana. Sasa yeye alikuwa anamtishia kwa simu akimwambia yeye ako kwa nyumba na hata hakuwa kwa nyumba.
Wacha nikuulize Jack, kwani you are confused, umechanganikiwa, hujui uchukue nani uache nani?
Yes.
Kwa sababu kama uleta huyo mwanadada mpaka kwa nyumba na unaongea naye kila siku, ila hali pia unasema Stella ndio wako, umechanganikiwa.
Hapana Gidi, huyo msichana mwingine mwenye anasema anaongea naye kwa simu, huyo Cynthia alimpigia simu akamwambia ako kwa nyumba. Nilimaliza Stella mwenyewe alikuja kwa nyumba hiyo wakati bibi huyo msichana alikuwa anamwambia ako kwa nyumba, lakini hakukuwa kwa nyumba. Huyo alikuja akathibitisha, akapata kweli huyo msichana hakuwa kwa nyumba.
Iko hivi bwana Jack, eh?
Yes.
Mimi sitaki niwapatanishe alafu upotezee Stella wakati. Kama umeamua ni Stella unataka kukaa na yeye, tafadhali kuwa serious na Stella arudi. Sitaki mambo Stella nakubali tu alafu akirudi pale anaingia kwa shida tena. Unanielewa?
Hapana, hakuna shida. Mimi hiyo maneno nimeachana nayo. Nataka Stella yeye akuje tukae na amani. Sitaki maneno mengine ya huyo msichana tena.
Okay, Stella. Umeridhika kwamba uko tayari kurudi nyumbani?
Mimi nitarudi, lakini yaani aache madharau.
Aache madharau. Na nini tena?
Ako na madharau mingi.
Ana madharau.
Mimi nikikuja kwa nyumba anaona huyo mwingine ni mzuri. Walizaa naye mtoto, anaona huyo ni mzuri. Mimi nikitoka anaona huyo mwingine ni mzuri.
Oh, hata ako na mtoto na yeye. Haya, hii hata si hako ametuambia. We, Jack.
Yes.
Unajua kuna mambo mengi umetuficha sana. Kumbe huyu Cynthia uko na mtoto na yeye.
Huyo Cynthia niko na mtoto na yeye. Tulipata na yeye mtoto kama tungali shule. Lakini hiyo maneno yake nikaachana, nimeachana na hiyo kabisa. Hii huyo mtoto mimi nitakuwa
Jack, wewe unakaa mkora. Na mimi sitakuficha. Mimi sipendi wakora. Kuna mambo mengi ambayo inafichuka au kwa umetuambia.
mimi
Sasa hivi ndio zinatokea tokea. Wewe unakaa mkora.
sasa
Na tafadhali ndugu yangu bwana Jack, mimi nakuonya. Wacha ukora kama unataka kukaa na Stella. Stella anakaa very innocent girl ambaye anakupenda, yuko hata tayari kurudi nyumbani. Lakini wewe unakaa mkora wewe Jack, unakaa mkora wewe.
hapana, mimi si mkora.
Wacha ukora ndugu yangu. Kama unampenda Cynthia, chukua Cynthia. Kama unapenda Stella, chukua Stella. Kama unawapenda wote, wao ongea nao wote waelewane ili ukuwe na mabibi wawili kama unataka bibi wawili. Because you sound confused. Unanielewa bwana Jack?
Nimekuelewa Gidi.
Na wewe ndio umeweka radio hapo nyuma. Nasikia radio hapo nyuma.
Hapana, hakuna redio hapa karibu.
Aya, Stella. Umekubali kwamba unataka kurudi?
Akisema ataacha mimi nitarudi.
Kama ameacha utarudi. Haya, hebu mwambie basi maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali.
Mimi naweza mwambia tu mimi nampenda hivyo tu.
Unampenda. Haya, Jack, ambia mke wako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Stella, mimi bado nakupenda na nataka urudi tukae pamoja vile tulikuwa tunakaa. Hiyo maneno ingine yenye unasema madharau nini, hiyo maneno hutaiona tena, sawa?
Sawa.
Wewe urudi tukae vile tulikuwa tunakaa.
Okay.
Poa, nitarudi.
Haya, asanteni sana, muwe na siku njema.
Sawa.
Hayo mengine muongee kama bibi na bwana. Haya, Stella inaonekana hana mambo mengi, yeye amesema yuko tayari kurudi. Jack pia amejieleza, anasema ameachana na hayo mambo na anasema pia ataweza kumkaribisha mke wake. Haya, baada ya saa 3 ningependa tuweze kuchangia kuhusu hiyo patanisho. Namba ya simu ni 020 44 45 975.